Kwa hofu kwenda kumtafuta ndugu yake. Anazunguka majalalani, vichakani, kwenye majumba mabovu. Anajua hizo ndizo sehemu ambazo anaweza akawepo. Namdi naye akamkuta anazunguka sehemu chafu, akamuuliza una shida gani na mbona unalia? Akasema anamtafuta ndugu yake kapotea. Ah, sasa ndo mtafute huku jamani, huenda ikawa yupo sehemu anapunga upepo tu. Wewe huelewi, lazima nimtafute, kapotea. Namdi naye akaamua kumsaidia tu, akiwa bado haelewi kinachoendelea. Sasa kila wanapoenda anamtafuta sehemu ambazo si rasmi kama vichakani vile. Akamuuliza, unajua bado sijaelewa, kote huko kusafi huendi, kwa nini unamtafuta vichakani? Sindi naye muda wote anasema lazima nimtafute dada yangu. Akaja kumwona amekaa sehemu hivi anachezea chupa na akishakuwa hivi waga anampiga sana Sindi, na akishampiga ndipo akili zinamrudia maskini. Anabaki kumuuliza nimekuumiza popote? Kama nimekuumiza naomba unisamehe. Akamwona pia Namdi pale, akajua kwa hiyo kaniona kwenye hali yangu ya uchizi. Akamshika Sindi mkono akatoka mbio pale, lakini ajabu ni kwamba Namdi hajamuogopa wala nini. Akaenda kaa chumbani peke yake, akajifungia, analia tu, hataki kuongea na mtu yoyote yule. Muda si muda akaja mchizi anataka kuongea na Ada. Sindi akamwambia akajifungia chumbani toka jana na hataki kuongea na yeyote yule. Namdi akasema naomba na mimi nikajaribu bahati. Basi Sindi akamuongoza mpaka kilipo chumba cha Ada, naye akagonga bila majibu. Akamwambia kama utofungua nitakusubiri hapa mpaka utakapokuwa sawa, ninakaa mlangoni. Akakaa sana pale chini, ila akaona hii haisaidii, akasimama akaanza kugonga mlango kama ngoma vile. Ada akatoka akamwambia nenda kwako na uniache peke yangu na usije ukarudi tena hapa kwetu. Ada, nataka tuongee. Kuongea kuhusu nini? Unajua sasa mimi ni chizi tena ni kichaa. Kipi unataka tena kutoka kwangu? Mchizi akamzuia akamwambia usijiite tena chizi kwenye maisha yako. Wewe sio kichaa kwangu wala huwezi kuwa kichaa kwa yeyote yule. Ada akapoa bana, akakubali waongee. Akaanza kusimulia kuwa kipindi cha nyuma mama yake alikuwa na tatizo kama hili hili, na baba yao alikuwa katili sana, alimfungia mama yake ndani kama mnyama, na kila alipopeleka chakula kwa mama yake alipigwa sana na mzee. Hakuwa na huruma juu ya mama yao kabisa. Baba yao yalipomshinda aliamua kuwatelekeza wakiwa bado wadogo, na siku moja mama yao kichaa kilimpanda, akaanza kutembea hovyo barabarani. Kwa bahati mbaya gari likampitia na kufariki hapo hapo. Alipofariki wiki moja baadaye, naye lile tatizo likawa limempata, yaani akawa amerithi kutoka kwa mama yake. Na kuna muda anazinduka akiwa dampo, muda mwingine vichakani, analia tu, anasema hakuna msaada juu ya tatizo lake. Mchizi akamkumbatia kisha akamwahidi atamtafutia tiba na ana uhakika atapona. Baada ya Namdi kuondoka, akaja Sindi akamsimulia pale mpaka mchizi alivyomwambia atahakikisha anamtafutia tiba ya tatizo lake. Nilikwambia sister, sio watu wote ni wabaya na sio kila mtu atakuacha. Sister akasema ndio, lakini hiyo hali pia haipendi na pia atamani kumpoteza kabisa Namdi kwa sasa. Sindi akamtia moyo tu, yule si mtu aina hiyo, anaonekana kumpenda kwa asilimia zote 100.
Hii ni recap ya The Weight of Insanity.
Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Clay Mswahili.